Nawapenda marafiki zangu, nawasalimia kwa jina la Yesu. Watu wanafuata Giselle Bio TV, nawapenda. Nawashukuru wote endelea kujiabonner kwenye chaîne yetu. Mkaribie kwetu. Nawapenda kwa jina la Yesu. Nawashukuru kwa watu endelea kujiabonner. Mungu awabariki sana. Wakati unapata video, tafadhali tumia kaka, tumia dada ili chaîne yetu iendelee vizuri. Ndugu zangu, nawakaribisha Wakongomani. Nawapenda kwa jina la Yesu. Mungu awabariki sana. Na wote wanapata hii video, ukijifungia peke yako, kumbe utasema Giselle Bio TV hatupendi iendelee. Lakini wakati unapata video na partager bwana. Giselle Bio TV njoo leo na kule, mwingine angalie kule, chaîne yetu inaendelea ili tuendelee vizuri. Nawapenda sana kwa jina la Yesu. Kulala kuamuka si kawaida, lakini utukufu toka kwa Mungu. Tunashukuru sana, sio tulala tulishalamuka kwa neema ya Mungu. Najua na wengine wanalala na wengine wako usiku, wengine wako mchana, lakini tunajua kwa neema ya Mungu, Mungu aendelea kutulinda dunia mzima, kona zote kwenye kila ndugu iko. Nawashukuru sana. Tunakuja kuongea kwa siku ya leo, marafiki zangu. Najua kila mtu anajua shida yenye napitia kwetu Mkongo, kila mtu anajua. Haitakuwa kusema Giselle Bio anakuya, manake njoo mwanajua, pana. Kila mtu anajua vita yenye kunapitia Mkongo. Tafadhali Wakongomani, kitu kenye ndeza waambia, tukue macho, tukue prudent, tuangalie mbali. Tukisema sasa tutakuwa tuna macho ya kuona tu karibu karibu, hatuangalie mbali, tutashituka maadui wanatuikalia. Lakini tuwe macho kabisa, tukue vigilant. Ruboya Kashama huko Ituri, kuwa prudent papa. Shimama sana, juu shetani halali. Biko banafanya nguvu yote waone kama batapata nguvu yote ya kuweza kukamata Ituri. Lakini Ruboya Kashama tunajua kweli anashimama na équipe yake yote. Ile Ituri kweli batu badongolomiso biko banaiwinda sana. Wanasema tunashindwa Est, tunashindwa Nord Kivu. Sasa kwenye habaya anguka ni Ituri. Na njoo biko wanapiganisha wanasema mpaka tukamate Ituri. Sasa Ruboya Kashama papa, shimama sana. Ile Ituri shimama sana. Watu biko banaimezea mate busiku na mchana. Watu biko banaangalia Ituri wanasema hii Ituri hii. Ha. Lakini kwa prudent papa, angalia mbali. Angalia benye bako pembeni yako, ubangalie mzuri. Museveni iko pale halali. Museveni iko pale. Iko napenda kabisa aingize watu yake pale juu ya kuweza kudétruire Ituri. Lakini papa usilale, kwa vigilant. Angalia sana. Ile Ituri inatafutiwa ninawindiwa sana. Nanga alisema iko naingia Ituri, lakini Nanga hana mamlaka pana, hatutaabudu Nanga pana. Nanga benye anasema hatutafuata vya Nanga. Nanga tunao mwenye iko nyuma yake, Nanga ni Kabila, Nanga ni Kagame. Sasa tuangalie mzuri. Bandugu ya Ituri, mkwe vigilant, msilale. Mwangalie mbele na nyuma. Tulale kabisa, lisikio moya iko ndani na ingine iko nje. Ndio tuko tunangoya kabisa mwisho kabisa, muhuri ya mwisho, signature ya mwisho à partir ya États-Unis, Congo, Rwanda. Lakini mnaona ujanja nye Kagame iko natafuta fanya, ile ujanja yake inafika mwisho pour le moment. Lakini tukue macho, tukue prudent. Kitu kenye mimi nakia sema, tusilale Bakongomani. Bakongomani wa Ituri, mkwe vigilant. Mwangalie côté zote. Mwangalie kona zote. Bainfiltrés biko banakuya kule busiku na mchana, biko banapenda bachunguze, batazame, bangalie wapi kwa batatokea. Lakini service ya renseignement, mukuwe prudent. Muchunguze vitu vizuri. Madouanes zote mucontrôler vizuri, mipaka yote mwangalie, mwangalie mzuri. Juu kila mtu iko anekute juu ya Kongo, tukenyamaza c'est fini. Mais tukwe prudent, tukwe vigilant. Nasalimia sana wa wazalendo, wazalendo nawasalimia sana na wapenda. Mungu abaprotéger, Mungu abalinde na Mungu abapatie nguvu ya kuweza kugagner hii vita. Msinyamaze kimya wa wazalendo. Mushimame, mwingie kazini. Ba FARDC msinyamaze. Tutakuwa tunangoya hii vita ya tutakuwa tunangoya hii signature ya États-Unis mais na tuko tunagombana. Ni tuko tunagombana. Juu tukisema sasa tutanyamaza itakuwa ni shida. Wakongomani, kitu mwenye mimi nania ongeza tena nasema, unaona problème mwenye iko pale, hakuna mwatatakaka Kongo ikwake bien, jamais. Hakuna penye tatakaka Kongo ikwe mzuri. So unaona Congo Brazzaville ishapita natonesha face que habataki Kongo ikwe Kongo, jamais. Maana wanataka tukue batu ya vilio tu.
Kongo Brazzaville tunaweza sema ni bandugu, tuko bamoya, lakini munaona kitendo kile banatutendea, banageuzia Kongo mgongo, banaonesha saa vile hatuko pamoya. Sasa ile pays nayo yafaa kwa kuchunguza mzuri mipaka ya Kongo Brazzaville na Kongo, yafaa kuchunguza mzuri juu ameshaonekana kuwa ni ennemi wetu, tusimupatie place hapana. Kongo Brazzaville amekuwa ennemi ya Kongomani. Ile moya yafaa tujue ile. Mwangalie mipaka mzuri kabisa ya Kongo Brazzaville, mipaka ya Kongo muyangalie mzuri sana. Huko naona Kongo Brazzaville kitu mwenye iko pale, bataweka na badui kule juu ya kubapitisha baingie Mkongo. Sasa tusipokuwa makini, tutashituka mashambulizi inakuwa kote yote. Lakini service ya renseignement mwangalie mzuri. Mendeza sema ntuka mutie madrone partout. Mukongo pour le moment drone partout, mumipaka fasi yote mwangalie mzuri. Watu benye banatoka kuku banengi kuni watu gani? Yafaa kuelewa vizuri sana. Juu bila kuelewa tutaweza shituka tunaingia mudega pa mutego paf. Balisha fyatura mutego tena bakongomani banapata tena shida kushinda nye bamepita mo wakati ya Kabila. Njoo ile tukue prudent bakongomani. Tukue macho, tulamuke, tusilale. Tulamuke. Tukelala itakuwa shida. Lakini kabla kabisa hii signature ya amani haiyakuwa signé, tusilale. Tusilale. Mipaka yote iangaliliwe vizuri. Mwangalie mzuri sana. Yenye mimi nasema tafadhali ifike kuba kubwa ya inji. Mwangalie mipaka mzuri. Mwangalie mainji zenye tunajogeleana nazo bajirani. Juu kuko bajirani ba mingi mimi nasema habataitika Kongo ikuwe na amani. Njo batajikaza bafanye batafanya Kongo isikuwe na paix. Lakini sie bakongomani, sie peke kusie peke tukue vigilants. Tuangalie mzuri. Mipaka tuangalie mzuri. Nikizani baopoza bashatonesha mafasi yabo, habiko ku population hapana. Banataka Kabila ingie, baendelee kufanya vyabo tu. Aba politiciens wote bako mu Kinshasa mule habataki peuple kwake peuple. Sasa sie peke tuangalie mzuri. Bakongomani tuwe macho. Bakongomani tusipojipigania hakuna mwingine mwatatupigania. Tujipiganie. Tujipiganie. Depuis balianza kuuya bakongomani mu Est. Kuko mumulishakona kabisa politicien anashimama njule kabisa, munamona alishimama kabisa na ana dénoncer hata anafanya, oh, lakini kweli ana nani anasema bwana benye Rwanda bametutendea ni vitu kabisa faa kubicondamner. Hakuna. Sasa pale bakongomani mwenye iko na akili anapashwa na unapashwa pitu unajua, hey, aba bapoza benye bako hapa, bapolisie benye bako hapa, biko kwa intérêt yabo, habiko natupigania sie, biko wanapigania njo maintérêts yabo. Sasa Tshisekedi mtoto wa inji iko anatia maisha yake ya danger. Sasa kwa nini na sie bakongomani tusimwappuyer? Tumwappuyer kama vile bakongomani, ile inji yetu iweze kufunguliwa. Ile inji yetu iweze kufunguliwa. Juu tukisema tutakuwa tu kidiba kidiba tu, ni Felix tu alete amani, kama yeye haweze kupigana alete amani, vinamuona? Hapana. Sie population ndio tunapaswa kuwa nguvu. Juu bila peuple hataongoza lolote. Lakini sie population tukishimama, tukishashimama kabisa tunamupatia appui na atakuwa na nguvu ya kuingia kabisa, anafanya diplomatie ya nguvu. Lakini kabla nye population hamuya shimama kabisa, kila mtu ajiinquiéter kabisa, hii vita vraiment, vraiment, hii vita yafaa inaisha. Kama hatuya shimama vile sie wote, itakuwa shida. Lakini Congolais mahali kote kwenye uko, shimama. Mahali kote kwenye uko, pigania inji, pigania pays yako. Tupiganie pays. Mara nyingi mimi nasemaka inji njo vyote. Kama inji yako haina amani, ni sawa na bure. Utalala unakula mais hautakuwa na amani. Hautakuwa na amani. Lakini tupiganie pays. Tulilie juu ya inji. Tupiganie pays, marafiki zangu. Wandugu, tupigane. Juu tusiposhimama mawaple. Sunona ba Kamerhe, Kamerhe iko mule mu parlement, Kamerhe hasemake kitu hapana. Kamerhe iko pale hangaike. Kamerhe iko pale tuko tunamwona tu polepole, mais tulishamwonea mbali, tulimwoneaka mbali depuis zamani. Bale watu wote ni watu wa kufanya nabo angalisho.
Banaua watu Nord Kivu, Sud Kivu, mshasikia hata pole wala nasema hata vitu vya vyenye viko kumsimamo hakuna. Bale ni watu bakonea mbali. Sasa kama vile bakongomani nyewe muko na macho ya roho ya kuona mbali ya kujua aba watu vraiment tunaishi nabo, senjo tunaacha bako hapa mu parlement, senjo tunaacha biko banafanya hii kazi mapweze tulibapatia, ndio zile zinacha bako hapa, lakini hapo habiko kunyie, habiko kupeple, biko njo kukatukubianza abo biko njo kupesa, lakini asema na bangaikia bakongomani jamais. Kila mtu pale afanye nini, franga ingie, aende mavoyage, bauze manyumba. Muna kama banauzana manyumba mwe mabulai, biko na manyumba mwe mabulai. Bapolitisie ba mingi biko na manyumba France, biko na manyumba Belgique na bengine biko na manyumba hapa Etazini. Sasa nyie mbaki yake tu kuuawa kuuawa tu, mkwake mnabapigia mikono. Mshimame bakongomani, mshimame. Kongo ikwe Kongo. Ju Kongo ikekuwa na amani, makazi zitaingia Mkongo, kila mtu atatumika. Amani ikekuwa Mkongo kabisa, Etazini naleta maemploi manake kila kitu emploi zinakuwa kila kitu. Bakongomani mutaweza kujiretrouver. Munaona kabisa munapata president wa kusema bwana niko naleta amani. Na nyie mnamwapwie kameme. Tumupe nguvu, tumupe poids. Jua atashimama na sisi tunashimama na njoo pale kwenye shetani nataona mbona baba tu niko naleta zaruba lakini watu habatikiziki. Njoo sisi wote tunaungana. Sisi wote tunaungana. Lakini pale susi aba baopoza, susi aba ba politicien. Banataka tu Tshisekedi bamwangushe, bakisha mwangushe. Banaambia Kagame, okay, kokota tena kiti ikala hapa. Akishi ikala pale, atazeheka retraite yake yote, ameshindwa akose na macho haiko naona tena na latana tia lupe hataona, banaleta tena mwingine Mnyarwanda. Kagame na ameshindwa ule mchopoka kama nana shindwa na tatia lupe haone tena na tia na malinete sio ya modele gani haone, banakokota tena kuya hapa tena uko na nguvu. Na njo vile Kongo itendaka kuwa miaka na miaka, generation ya generation, bakongomani habatakuwa kana amani. Lakini tukekuwa na ile ufahamu ya kupita, tunajua bwana, hii mwaka yenye tukwamo, hii kizazi kenye tukwamo haitakuwa ile kama ma 1900 kama 60 combien yenye bazazi wetu walipita mo ile, hapana. 1996 ah ah, tuko mu 21e siècle, yafa vina changer. Sasa mukiendelea tu mnasema maana njo maisha tunapashwa, haiko njo maisha mnapashwa ishi ile, hapana. Mnapashwa ishi kama vile mapenzi zingine zinaishi. Lakini Kongo haitakuwa chini tu souffrance souffrance, na watu wanaikamata normal venye biko wanabatesa pale ni wale baopoza, lakini nyuma mnaongeza kuwapatia pwa. Hapana, msiwapatie pwa juu hakuna wewe mwenye batabaletea mkongo, ni kubauisha ndio biko nakia bauisha. Munaona aba bakardinali aba Pilato ya Kongo hapa biko banazunguruka banazunguruka, bapite huku wapi, tumeenda tena hivi, bale wote haiko ba Kristu. Mendeza sema nani Ambongo asikuwa na shinda na jitemu bya kanisa. Ambongo toka mu bya eglise. Ambongo akwe afungule tu kama ni parti, lakini ndeza sema alishafungula zamani, iko mu parti ya Bakatumbi. Ule Ambongo ni politicien wa haut niveau. Haiko kusema atakuwa na kiana bakulisha makama njo mainio zile za Bakatolike zile munakule ile makaristia zile, haiko kunyia. Ule ni wakubangamiza, iko nangamiza pei. Ni politicien wa haut niveau. Dunia mzima inamjua. Dunia mzima ilishayua Ambongo ana huyu baba pale. Sasa alikuwa misha anasema senjo atagomboa pape. Ule ni danger. Tunaweza sema na ile Vatican anaweza leta mo vingine vingine anailunguza wala na nayo anaipigia kura. Sasa seme ule mta Ambongo alisema ule ni Pilato wa Kongo, Bajida. Habataki mwingine kwake mzuri. Wale watu mimi nasemaka na ile pei Mungu wangu. Ile pei inaweza kamata ta decision wale bapadiri wote wanafungiwa. Hata wanasemaka mtumishi wa Mungu haiko watumishi ya Mungu wapi biko banda banaribisha. Watumishi ya Mungu ya wapi bali? Watumishi ya Satana. Batumishi ya diablo. Ase watumishi ya Mungu. Bale ni baenemia bakongomani. Mimi wengine batabikamata ni blague tu, mwingine anaweza sikia huyu mama iko na niko naongea vitu vyenye viko verite. Bale mufanye nabo manake mko prida na bale bapadiri bale. Haiko batu. Mungu atusaidie sana bakongomani. Tukiendelea kureve tuikale kidiba tu itakuwa shida. Bie bitakuya me tujipiganie. Ndio lenye mimi nasema kwa siku ya leo.
Naongea kabisa kwa siku ya leo, Papa Luboya Nkashama kwa prudent. Manake Uganda biko banataka baingie. Uganda biko banataka baingie, Kagame iko na préparer Banyarwanda na bale ba Uganda baingie bakepiganisha Ituri. Njo politique yenye biko nayo. Wanasema hivi tumeshindwa Goma kabisa, vyote vyetu tulikuwa tunajua tutafanya, kisha Felix anapiga magoti. Vyote bameshindwa. Si mnaona balikamata Bukavu, balikamata Goma. Wanasema tukisha kamata Goma, tunakamata Bukavu. Tshisekedi atapita anasema mama mama. Antuka muni pardonner, mimi naitika kabisa tutumike pamoja. Sasa wanaangalia Papa Luboya Nkashama. Vile vyote wanaona vyote vimeshashindikana. Tumekamata Goma, Tshisekedi haseme kitu. No, no. Tumekamata Bukavu, no, no. Sasa tufanye nini? Biko banajikaza sasa, banatafuta fanya nguvu wote. Wanasema hii signature haitakuwa signé. Tufanye nguvu wote, tutafuta kwa tutakamata, tukamate kwanza Ituri. Baiturie mshimame. Baiturie mshimame. Kongo mzima, tunajua ndio Kongo mzima iko kabambi. Na kuko fasi mingi kwenye service ya renseignement kose haifikaki hata. Mais population tukwe basia. Tuangalie mzuri tunaishi namna gani Mkongo. Venye tunaishi nabo kando kando ni watu gani? Aba venye bako banaingia Mkongo ni watu gani? Tukwe basia. Tusipokuwa basia utashitukaka eh? Vitu vinashanje. Pale kama uko naona banenda gauche à droite, gauche à droite. Manake kenye biko banatenter ni Ituri na Uvira. Ile côté mbili njo yenye biko banasema mpaka baangushe tu. Mpaka baangushe tu. Kagame anasema si hapana. Macron anamwambia sasa, wewe Kagame, kitu mwenye kopo kusema bandugu mikataba mihuru nenda kuisigner. Oh, tunaishi hapa. Sasa usiende signer, tucibler kwanza Ituri. Tucibler Uvira. Juu tukiangusha Uvira, États-Unis itakuwa sa vile na reggae, haitasigner. Haitasema okay tena Kagame na Kongo na Rwanda wakie signer. Tukishaangusha Ituri pa, tunaangusha na Uvira, basi tutakuwa tumegagner. Sasa tukue macho. Tuangalie mbali Bakongomani. Mnanisikia Bakongomani? Tuwe macho. Mwangalie mbali. Tuangalie mipaka yetu mzuri. Tusipoiangalia mzuri itakuwa ni shida. Tugombane kabisa silaha za kimwili na za kiroho. Siri tu za kimwili ndio tupigane sana. Tusirêver. Yakotumba shimama papa, Amuri Yakutumba umela. Shimama baba, pigana. Usinyamaze. Usinyamaze papa, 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 na papa nani Amuri Yakutumba baba, gombana, ba wazalendo baingie ku front kabisa, baingie côté zote. Mapambano mpaka tuangushe huyu Rwandais. Mwataki amani ingiake Mkongo. Tuprotéger Tshisekedi. Ule tutasema bandugu, mimi mara nyingi mimi nasemaka ule baba alikuya ni wakukuya kupatia Bakongomani njia. Atatokaka mais Kongo imekuwa Kongo. Mais batu mingi abiko banaviona. Batu mingi biko banavikamata tu c'est normal. Fatshi, amekula franga za Kongo. Hakuna amani yenye iko analeta. Hakuna nini. Wale ni watu wa kukemea mbali. Habataki amani Mkongo. Juu banajua amani kisha ingia Mkongo, ile wizi yote, ile milioni yote yenye walikuwa banapatapata hawataipataka tena. Lakini tukishapigana, tunapigana amani inakuwa Mkongo, kila kitu kiko bien. Tutakuwa tena tuna bakutoka Goma, watakuwa wanatoka Goma, wanaenda hata Bukavu na migulu. Bakutoka Bukavu banapita kule Manyama, sasa kule Manyabibo, fasi yote na mugulu. Njia iko bien, pays iko stable. Unatiaka mzigo kako kumugongo, unaenda hata msoko quelque part, unatoka kule viko bien. Njo maisha yenye tunataka Bakongomani wote bakuwe stable mukona zote za inji. Lakini inji kisha kuwa tu ya mavita vita, benye tulikaribishaka tena njo biko banakia banatugeuzia mabunduki. Na sie tujikaze, na sie tumalizane nabo. Ile tu. Wandugu zangu Wakongomani, wote atapata hii video, tafadhali gawa na wajirani, gawa na wandugu wote. Unajua ni Mkongomani, mtumie asikilize kwa habari za Kongo, asikilize kabisa vile tunaweza kupigania inji. Shimama kule na mienda shimama huku, na mwingine atashimama huku. Wabunduki naye kule anakamata, walijiwa anakamata, wamupanga anakamata, ili nchi yetu iweze kufunguliwa. Bila ile, tukisema tu tuangalie hivi, itakuwa ni shida. Bawaza waza mshimame papa. Bawaza waza mugombane. Ba FARDC msinyamaze kimya. Mwingie mapambano. Ti na ti. Paka Rwanda tuiangushe. Njo décision na sie yenye tutakamata sasa. Paka tubaangushe. Juu bameshindikana, bamesema banashindikana, habatachaka vita. Sasa na sie tutabaonesha kama na sie tuko banani sasa.
Tusinyamaze. Bakongomani nawapenda sana, marafiki zangu nawapenda wa mbali na karibu, wote nafuata Giselle Bio TV, nawapenda. Mungu awabariki sana. Wote tapata hii video, tafadhali gawa. Wandugu wa Ituri, mwangalie vizuri, mchunguze mipaka mzuri. Ennemi iko pale juu ya mawindo, amewindawinda, ataingilia wapi? Tafadhali mwangalie maboda zetu zote mzuri. Musisikie swate kimya imekuwa kose ndio biko banajiretirer, banaenda, habajiretirer. Bako pale pale. Biko banatafuta milango yenye balitokea kamo, tusibaone tena. Biko banaenda fungua njia zingine kwenye batatokea, kwenye hatutabaona. Lakini tutie madrone yulu baweze kuonekana njia zote kwenye batatokea. Nawashukuru sana wote walinifuata na wote wakunifuata, mie nawapenda kwa jina la Yesu. Mubakie kwa amani ya Kristo. Bye bye.